Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasa letu la leo ni kuhusu asa ni nini na alhajar ni nini katika hii aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, idrib biasaka alhajar, katika kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi salam, idh istasqahu qaumu, watu wake walipotaka maji, walipomwomba maji. Sasa kisa kinaanzia kwa ili neno Musa. Neno Musa sio neno la Kiarabu, sio jina la Kiarabu, ni jina la Kiebrania katika lugha ya Ebrania ambayo imeandikana na maneno mawili. Neno la kwanza ni neno mu, neno la pili ni neno sa. Sasa mu ni neno ambalo linamaanisha almau, maji. Neno sa asili yake ni neno sha ambayo ina maana ya ashajara. Ashajara inamaanisha mti. Kwa nini? Kwa sababu Musa alikuwa anaitwa Musha kwa sababu maji na shajara, kwa sababu aliokotwa baina almai wa shajara, baina ya maji na mti, ndipo alipookotwa pale. Walipomwokota Bani Israili wakamuita Musha. Kwa hiyo mtu ambaye ameokotwa baina ya maji na mto, ikawa jina lake Musha. Lakini katika lugha ya Kiarabu, kwa nini imekuwa Musa na sio Musha? Hii ni kwa sababu ya kaida hii ya lugha ya Kiarabu, yale maneno ambayo ni manqula, yamenukuliwa kutoka lugha ya kigeni kwenda lugha ya Kiarabu. Hasasa katika lugha ya Kiebrania kuna kaida hii inasema hivi: kullu shini mu'jama, kila shini ambayo ni lugha inatokana katika lugha ya Kiebrania, lugha ya kigeni, inakuwa ni sin katika lugha ya Kiarabu. Hii ni kaida. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu sisi tunamuita Musa, hatutomuita Musha. Hivyo hivyo katika Isa, yeye ni Aisha, lakini tukasema Isa. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Ni kaida. Hivyo sasa tunapata sasa picha kwamba katika kuna maneno hapa ya Alimamu Ali alayhi salam akisema hivi: ana asa Musa, mimi ni fimbo ya Musa, lakini la Musa bani Israil, sio Musa yule wa bani Israil. Kwa maana hapa haya ni maneno ya Imamu Ali alayhi salam. Kutushapata Musa ni nani? Musa alhaqiqi alasli alawali ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwa sababu huyu kasema hivi: ana aswa Musa, mimi ni fimbo ya Musa, lakini sio Musa bani Israil. Sasa yeye ni fimbo ipi? Maana yake ni fimbo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa Musa huyu ni Musa ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uwiano kati ya Musa huyu wa zamani na Musa ambaye ni Mtume Muhammad, kwa sababu huyu ni Musa ambaye ana uhusiano na maji na Mtume Muhammad ana uhusiano na maji, kwa sababu takhallaqa min ma'il wujud. Kwa maana hiyo sasa tushampata Musa ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ama aswa ni nini? Aswa kashasema Alimamu Ali kwamba yeye ndiye aswa. Kwa sababu gani? Kwa sababu muujiza na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ulidhihirika kupitia Alimamu Ali alayhi salam. Yeye ndo asadullahi alghalib, kama ilivyokuwa ile fimbo kwa Musa. Utume wa Nabiullahi Musa, na alipata nguvu katika utume wake kupitia fimbo yake. Kwa sababu hiyo fimbo ikawa ni muujiza na Imamu Ali ndiye akawa ni fimbo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na tukasema kwamba qama alislam bisayfi Ali, kwa kupitia Ali Uislamu ulipata nguvu na Mtume Muhammad alipata nguvu kwa Mtume Muhammad akawa Ali ni muujiza kwake. Hii ni aswa ni Ali. Alhajar ni nini? Ni Asayida Fatima salamullahi alaiha, na ndo maana ikawa zawji nur min an-nur, ndipo tukapata 12 aina, faqulna dhrib bi'asaka alhajar fanfajarat. Infijar ni aljaryan bilquwa walkathra, ni kutoka kwa maji yakiwa yanatiririka kwa wingi.
Na kwa nguvu, bilquwa walkithra. Kwa wakatoka ithnata ashrata aina, ambao ithnata ashara ndipo tunapata sasa malengo ya tafsiri yetu ya albatini, sio tafsiri dhahiri ambayo katika maulama wanavyosema hivyo. Kwa hiyo hapa tunapata maimamu 12 wa Ahlul Bait alayhim salam. Kwa maana hiyo darasa la leo limetufunza katika hii aya, taawili yake ni kwamba aswa ni Imamu Ali, Hajar ni Fatima, ithnata ashrata aina ni maimamu Ahlul Baiti alayhim salam, na Musa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.